Taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Pirika pirika, heka heka na harakati za Boresha Kilimo zinaendelea kukuletea makala ya kaunti ya Makueni. Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo kurunzi yetu inamulika ukulima wa papai. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban. Papai ni tunda lenye rangi ya aina nyingi na la kuvutia. Pia lina manufaa mengi katika mwili wa mwanadamu. Hapa niliposimama ni katika shamba la papai. Ninakutana na mkulima ambaye ni msomi wa maswala ya kilimo, Dennis Nguma Muoki, ambaye anaendeleza kilimo hiki katika eneo la Mavindini, eneo bunge la Makueni, kaunti ya Makueni.
Naitwa Dennis Nguma Muoki, mimi ni mwanafunzi. Nafanya Masters in Agricultural and Applied Economics, University of Nairobi, na niko na bachelor's degree in Agricultural Economics from Egerton University. Na mimi ni mwanarika, I'm 28 years old, na my passion ni kilimo. So mmenipata tu mahali nasikia tu niko poa.
Mkulima Dennis Mwaki ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili katika kilimo na uchumi katika chuo kikuu cha Nairobi. Anajihusisha na kilimo cha papai huko Makueni. Mradi huu ulianza kutokana naye kupenda kilimo.
Inakuwa resistant to drought. Sasa haka kajuu ni ile passion fruit, ile purple. Nimelelewa huku Makueni na wazazi wangu wamekuwa pia, apart from wako in other profession, wamekuwa wakilima, but ni ile kilimo cha maembe sana sana huku Makueni kunajulikana kwa maembe. So mi nikaona ni on my discourse tu, nikaingia kwa YouTube nikaangalia farming ya Israel. Juu nasikianga Israel sana sana wako so prominent in farming. So ndio nikaona hii mambo na pawpaw farming, and now wameintroduce zile zinaitwa hybrid. So nikakuwa interested, nikaangalia the characteristics, nikaona ni papai ambazo zinaweza kuletea returns within a short period of time, na kuna challenges ambao farmers walikuwa wana face. Nikaona sasa hizi new breed ziko na resistance to hizo diseases and pests. So time COVID ilikuja, tulikuwa tumemaliza coursework, sasa tukaambiwa tuende home. Universities were closed, so tukakuja huku home. So nikajikeep busy na nikasema sasa hiyo time ndio nita implement hii story nilikuwa naona. So I visited an agrovet, wakaenda nikapata wako na hizo seeds, nikanunua, nikakuja nikaziraise.
Dennis alikuwa akiona familia yake na majirani wakipanda miembe, lakini mipapai na matunda ya passion ama karakara yalikuwa bado hayajaanza kupandwa. Pengo hili lilimpa shauku ya kujitosa katika kilimo cha mipapai, kwani haikuwa imefika sokoni.
Unazisoak kwa maji for 5 days, na kila siku hiyo maji unaibadilisha. Juu hizi seeds zinakuwa ziko coated na mapests na mafungicide, so inabidi uchange hiyo maji kila siku ndio zisikuwe corroded na hizi chemicals zenye zilikuwa zimecoatiwa nazo. So after the 5 days unachukua mchanga yenye iko loose, especially like sand soil Sand soil inakuwa poa sana juu inashika maji na pia iko loose. So ako ka seed kakianza kuchipuka, it takes a shorter period, kanatoka kwa haraka. Once ime sprout out hiyo seedling, unachukua zile, kuna zile karatasi za black hizo, unaenda mali kuna kampani zenye saa zimeruhusiwa, unajua karatasi zilikuwa banned. So make sure ukibuy unabuy ile paper iko na stamp yenye imetengenezwa specifically for wenye wako na nursery. So unazieka hapo, then unaendelea kunyunyizia maji until inakuwa almost 1 foot. Ikiwa 1 foot ndio unaweza peleka sasa kwa shamba. Juu ukipeleka kakiwa kadogo kataweza kosa kuvumilia the conditions zenye ziko kwa shamba. So unapeleka after like 2 to 3 months inakuwa imetoshea 1 foot. So once you transplant it, within other 3 months inaanza kutoa maua. Juu ni zile hybrid, within 6 months it flowers, and once you see the first flowers, unaipea other 3 months, then you can harvest your fruit. So ukiongeza hiyo period yote, unapata it's like 9 to 12 months you have your fruits ready.
Mmea wa mipapai hukua vizuri kwenye udongo usiotuamisha maji yenye thamani ya pH ama kiwango cha tindikali cha 5.5 hadi 7.0. Inahitaji hali ya hewa ya joto kwa ukuaji na mwinuko chini ya mita 2100 juu ya usawa wa bahari na mvua ya kila mwaka ya karibu milimita 1000 ambayo inasambaa vizuri. Mkulima anaweza kuamua kutengeneza shamba lake mwenyewe ili aweze kupanda miche moja kwa moja shambani kwa kiwango cha mbegu 4 kwa kila shimo kabla ya kuzipunguza hadi moja kwa kila shimo zinapofikia urefu wa sentimita 10 hadi 15. Mmea huu hufanya vizuri katika shamba lenye udongo ambao unaweza kushika maji kama vile loam soil na sandy soil, yaani mchanga wenye rutuba na ule wa changarawe. Mkulima pia anafaa kuweka matandazo, yani mulching, kwenye shamba lake kuwezesha mmea kukomaa.
Kuna vitu tulikuwa tunasoma tu kwa agriculture, ile basic agriculture, mambo na mulching. Watu wengi unapatanga hiyo kitu I click kwa mind, it is still applies practically, si ati ni kwa theory tu pekee. So hata ukiangalia farm, hii farm iko na, unaweza ona ni kama iko na uchafu, but that is now vile shamba inapaswa kuwa. Inapaswa kuwa na a cover. Yeah, one thing, yeah, mchanga unaichukua like a living organism, so you have to take good care of it. Ukiacha ikiwa bare, unapata sun rays zina hit worms wenye earthworms wenye wanasaidia kuaerate the soil wanakufa. So unapata the rooting system ya plant iko na shida, haipenetrate vile inapaswa kupenetrate. But once you cover your soil with mulch, then unatumia hizi drip, juu drip advantage ya drip ni vile mmea unapata maji equally kila mmea, so utapata hakuna yenye iko advantage na yenye iko disadvantaged. Then ni at the root point pekee, so si ile maji ingine vile watu wanamwagianga tu unnecessarily. So hiyo ni njia ya kutumia hiyo maji vizuri.
Umuhimu wa mulching ni kama vile kuhifadhi unyevu wa udongo, kuboresha rutuba na afya ya udongo, kupunguza ukuaji wa magugu na pia kuongeza mvuto shambani.
Tunatumia maji ya mvua, but harvested water, harvested rain water. Tuko na dam yenye farm pond, let me call it a farm pond, yenye tulitengeneza, then tuna harvest hiyo maji yenye inapitia runoff hiyo ya barabara. Tumechimba mtaro inaingia kwa hiyo dam. So wakati mvua imenyesha vizuri, tunakuwa sure during the dry spell tutakuwa tunaweza manage kuwater our plants. But when mvua imekuwa hivi hivi, tunajipanga tununue maji. Tuko na tanks tumenunua. We have 3 10,000 liter tanks. So hiyo ni 30,000. Sasa hiyo tukinyunyizia hii mimea yote iko hapa, it only takes two times. Saa hiyo ni like in a fortnight, that is 2 weeks. 2 weeks unaweka mtungi moja. Hiyo inakuwa enough both for the papai hizi na passion fruit.
Tunda la papai lina ladha tamu na muundo laini ambao wengi huona kuwavutia. Lakini sio wengi wanajua umuhimu wa tunda hili. Tunda hili linasaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, kisukari, saratani, kusaidia usagaji wa chakula, kuboresha udhibiti wa sukari kwenye damu kwa watu wenye kisukari, kupunguza shinikizo la damu na kuboresha uponyaji wa jeraha.
Papaya, okay, kuna yenye moja ni farmer kujitakia, like birds. Birds, ukikosa kuharvest matunda na ikue ripe, hiyo birds watakuja wataanza kukula. So hiyo ni pest moja, but hiyo ni mtu kujitakia juu tunda haipasi kuiva kabla hujaichuna kwa mmea. Then zile sasa zingine zenye lazima utafute pests ama njia ya kucontrol, kuna moja inakuwa so prevalent during the wet season, yani rain season. Hiyo zinaitwa mealybugs. Vitu zinakaanga za white hivi zinashika matunda na pia matawi. So hiyo pia kuna dawa tu specific ya kucontrol, and once you use it in the right way it works. Then during the dry season kuna red spider mites. Wanakuwa tu ni tu spider tudogo tu twa red, tunakuwa underneath the surface ya the leaves. So one way kujua hiyo, juu tunakuwa tudogo unaweza kosa kunotice. The moment umeona the leaf inaanza kuturn brown badala ya kukua yellow, then unajua hapo kuna infestation ya red spider mite, na zinakuwa undermanned sana. So as a farmer unapaswa kuwa proactive, uangalie kama hizo nini zimeingia kwa shamba yako, ndio upate you control them, ndio zisije zika kuwaste. Juu most of the people wame lose farm zao juu ya ku overlook hizo mapests. Yeah, so those are just the two main pests zenye zinasumbua sana papai. On side ya diseases kuna yenye inaitwa anthracnose, but hiyo si common sana huku, inakuwa common mahali kuna baridi. Huku haikuangi common sana juu kama ni kucontrol hizo fungi, we just use the normal fungicides. Una spray tu maybe in the rainy season, but in the dry season hainanga shida sana.
Magonjwa mengine ya kawaida yanayoshambulia papai ni kama vile black rot, black spot, powdery mildew, stem rot. Dalili za kawaida kwa mpapai unaoshambuliwa na wadudu ni majani yaliyotafunwa, kupotea kwa majani na kuwa rangi ya njano. Wadudu na magonjwa haya yanaweza kudhibitiwa kwa kutumia dawa kama vile Metalaxyl, Bentazone, copper oxychloride, aluminium phosphide. Kabla ya mkulima kutumia dawa yoyote kutibu mimea yake, anafaa kutembelea Agrovet ili apate kununua dawa sahihi ya kutumia. Hii itamfanya mkulima aepuke kutumia dawa zisizo sahihi ambazo zinaweza kuharibu ukuaji wa mimea. Pia anaweza kutafuta ushauri wa kitaalam kutoka kwa wataalamu ambao wana ujuzi wa kupanda mipapai. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini, na tunatumia kaunti ya Makueni katika eneo ambalo linakaa kama limekauka, watu wanaona hapa hamna kilimo, lakini unaona hali ilivyo, wakulima wanajizatiti. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tukirejea ni mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.